Pendo TV, furaha kwa jamii.
Asante sana watazamaji wangu wa Pendo TV. Nashukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi hii. Kwa muda mrefu kidogo hatujakuwa hewani, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba Mungu ametuwezesha leo hii tena. Tumerejelea kwa kipindi chetu cha Neno la Uzima ambacho kinakuja siku ya Jumanne saa 2 usiku, saa 2:30 usiku mpaka saa 3. Nashukuru kwa wapendwa wote ambao walikuwa wanatuma ujumbe, walikuwa wanatuma prayer requests katika sehemu mbalimbali. Nashukuru sana, Mungu awabariki na wakaribisha tena kwa hii kipindi ambacho ni kwamba tutaweza kuendelea kunena neno la Mungu na kulisikiza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio uzima wetu. That's why tunaita kipindi chetu Neno la Uzima. So nasema karibuni sana, karibuni sana kwa kipindi chetu cha Neno la Uzima. Mimi ni Askofu Simon Wekesa. Nashukuru Mungu ya kwamba hapo awali nilikuwa reverend, lakini baada ya muda kidogo hivi Bwana ameweza kutusaidia, ametuinua tena. Tumekuwa na sherehe kubwa mwezi wa 6 tarehe 28 ambayo ni kwamba ilikuwa my ordination. So nashukuru kwa wale wote ambao walikuja kwa hiyo sherehe wakawa baraka kwangu. Nasema Mungu azidi kuwabariki na kuwaneemesha tena zaidi. Sasa tunaendelea na kazi ya Mungu kule mahali ambapo panaitwa Chebukaka na hudumu na kanisa inaitwa Bible Way Restoration Ministries. Mimi ni askofu wa huduma ya Bible Way Restoration Ministries. So nasema kwamba karibu sana. Namba 2 ni kwamba pia tuko na programu yetu ya maombi siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 tuko na counseling, alafu saa 9 tuko na prayers kwa ajili ya financial breakthrough na pia marital status. Sasa mahali popote ambapo uko, labda uko katika maeneo ya Chwele, maeneo ya Western, maeneo ya Bungoma na unatafuta nafasi ya kutufikia, unaweza kuja hiyo siku ya Alhamisi hapo kanisani. Tuko tu kanisani barabarani katika soko ya Chebukaka mbele, mwisho wa soko pale mbele opposite na ofisi ya mheshimiwa ya ward admin. So nasema kwamba karibu sana, utatupata hapo siku ya Jumanne ya Alhamisi saa 4, kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Bwana aweze kukubariki unapotutembelea pale. Bwana aweze kukuinua. Kama uko na shida yoyote, uko na jambo lolote ungependa tuombe pamoja nalo, nasema karibu sana. Leo tunataka tuingie katika neno la Mungu na tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 kuanzia penyewe mpaka 7 hapo, alafu tutaendelea tu hapo. Biblia inasema ya kwamba wakati huo Wafilisti walikuwa wakikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanya huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatafuta kati ya Soko na Aseka, kati ya Efes-Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakawa katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu yao ya Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande wa juu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huo. Na hapo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi Wakadhi, ambaye alikuwa mrefu, urefu wake ulikuwa mikono 6 na shiribi 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dari ya shaba, na usani wake ulikuwa dari ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 na shaba. Tena amevaa mapahamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki na shaba kati ya mabega yake, na miti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake ulikuwa shekeli 600 chuma uzito wake na hizo zote. Amen. Bwana asifiwe sana mtazamaji, mahali popote ambapo uko, na kukaribisha kwa hili somo letu la leo ambalo ni kwamba tunaisoma kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17, na kichwa chetu ni kwamba jinsi ya kushinda Goliathi, jinsi ya kushinda giant, your giant, jinsi ambavyo Daudi alipoweza kushinda huyu Mfilisti ambaye alikuwa tisho sana. Vile tumesoma pale ni kwamba huyu Goliath alikuwa mtu ambaye alikuwa tisho, alikuwa mtu mkubwa, mtu mwenye silaha, mtu mwenye tisho kabisa. Alitisha Israeli, ni kwamba pia alitisha mfalme wa Israeli ambaye ni Sauli. Ni kwamba Waisraeli walikuwa wametetemeka, walikuwa wamekosa mwelekeo wao kuhusu jinsi ambavyo wanaweza kupambana na huyu adui ambaye anaitwa Goliath. Sasa ni kwamba kila mara ni kwamba walikuwa wanashangaa tutafanya namna gani, na Biblia inaeleza kwamba alikuwa amevalishwa silaha kali, alikuwa mtu mkubwa, mtu ambaye ni mzito, mtu ambaye ni mrefu, mtu ambaye mwenye miraba, mtu ambaye ni kwamba kati umbo wake upeke yake unatisha. Sasa hiyo iliweza kuwa tisho kubwa kwa mfalme Sauli pamoja na Waisraeli watu wake. Na hili jambo ni kwamba ilikuwa shida sana Israeli, walipungukiwa, waliokopa, walikuwa wanajificha kwa sababu hawakuwa na lolote la kufanya. Lakini nataka kushukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu anabaki kuwa Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati wa vita vinavyoendelea, na ikiwa Goliathi huyu anaendelea kutisha Israeli mpaka Israeli wakawa hawana suluhisho lolote, ukatokea kijana mmoja ambaye anaitwa Daudi, kwamba alikuja, alikuwa ametuma na baba yake Abucha kwa kutazama ndugu zake ambao walikuwa katika vita, na kwamba alikuwa ametumwa kuwaletea chakula ili ya kwamba aone wanaendelea namna gani katika vita. Na huyo kijana ni kwamba licha ya kwamba alikuwa kijana, lakini alikuwa amemtambua Mungu, alikuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu. Na huyo kijana ni kwamba alipokuja akasikia vile vita vinaendelea, akasikia maneno ya watu na akakuwa interested kuona ya kwamba je, nini ambaye inaendelea hivi? Ijapokuwa ndugu zake hawakutaka, kwa sababu walijua kwamba anaweza, yeye ni mtoto mdogo na ni kwamba hawezi fanya chochote. Lakini kijana huyu Daudi ni kwamba aliamua kusonga karibu kwa kambi, mahali ambapo vita vilikuwa vinaendelea, na ni kwamba wakamwelezea jinsi hali ilivyo, naye akauliza ya kwamba je, itakuwa namna gani? Wakamwambia kwamba hapa ni kwamba huyu Goliathi amekuwa tisho sana kwa Israeli na hakuna mtu ambaye anaweza kumshinda kwa sababu ni mtu ambaye ni shujaa wa vita, vile ambavyo tumeona katika maandiko. Na David ama Daudi akawa ndani mwake na ujasiri fulani, akauliza ya kwamba na ikiwa utapata mtu ambaye ataweza kumpika huyu Goliathi atafanyiwa nini? Kwamba watu wakamwambia kwamba kama kutatokea na mtu yote ambaye atampika na ashinde Goliathi, ni kwamba kitu cha kwanza ni kwamba atapewa msichana wa kuoa kutoka kwa mfalme, na kitu cha pili ni kwamba pia hatalipa jamii yeye pamoja na jamii yake hatalipa ushuru, na ni kwamba ataenjoy privileges zote za ufalme. Sasa Daudi ndani mwake Akawa ana moyo ya kwamba akashawishiwa ya kwamba ana ushuhuda ambao unaweza kumsaidia. Anapoangalia vile ametembea na Mungu, vile Mungu amemsaidia, akashawishiwa ndani mwake na akawa na imani ya kwamba anaweza kumwendea huyu Goliathi. Na wakati alipokuwa anazungumza na hawa watu, watu hawa akapatia ushuhuda ya kwamba mimi nilikuwa ninachunga kondoo ya baba yangu, na simba akatokea na chui akatokea, na niliweza kupambana nao na nikawashinda. Wale wasikizaji wakaenda kumshuhudia Sauli, kumwambia kwamba tuko na ushuhuda ambao ni kwamba nataka usikie, kuna kijana ambaye ni kwamba anaweza kupikana hizi vita. So alipopelekewa yule kijana ni kwamba alipomwangalia akaona kwamba ni kijana mdogo sana, lakini ushuhuda wa Daudi ukamshawishi mfalme kumruhusu ili ya kwamba aingie katika vita. Na ni kwamba Sauli alipomsikiza hivyo kakubali ya kwamba aende akamvalisha mavazi, na baada ya kumvalisha mavazi Daudi akaona kwamba hana ujuzi wa kutumia hiyo mavazi kwa sababu yalikuwa mazito sana, na ndani mwake akaona tu ya kwamba mimi nitaenda tu vile ambavyo nilivyo, mavazi ambayo yeye amezoea. Sasa yeye alikuwa tayari na akachukua vazi lake, akavaa vazi lake, mkoba wake, akachukua mawe 5 akaweka, na akaingia uwanjani kwenda kupambana na yule adui ambaye ni Goliath, ambaye alikuwa tisho sana kwa Israeli. Wakati ambapo Daudi alipoingia katika mahali pale, ni kwamba watu walikuwa wamesikiza maneno ya Sauli, ya Goliathi, na walikuwa wametishika mpaka wamekuwa na uoga mwingi sana ndani mwao. Lakini kitu ambacho naona Daudi ni kwamba anapokuwa nacho, anaposema katika mstari wa 23 mpaka 26, ni kwamba yale maneno ambayo watu walikuwa wamesikia kutoka Goliathi ni kwamba hayakumwingia ndani ya Daudi. Daudi aliyapuuza yale maneno ya yale ambayo yalikuwa yanaelezea ukuu wa Goliathi. Daudi yale maneno hakuweza, unaposoma pale unaona kwamba hakuweza kuwa na neno lolote pale, bali yeye alimuona Goliathi na akasema ya kwamba wewe huyu mtu asiyetahiriwa. Alimuita ya kwamba uncircumcised Philistine, mtu asiyetahiriwa. Huyu mtu huyu ni nani huyu ambaye anaweza kutayarisha ama anaweza kutisha watu wa Mungu? So David ni kwamba hakuona kile kilichomsaidia Daudi ni kwamba hakuona Goliath kuwa shujaa, hakuona kuwa Goliath kuwa tisho. Aliona Goliath kuwa uncircumcised guy, mtu ambaye mtu anapo kulingana na maeneo ambayo pia Israeli ilivyokuwa inakaa, na pia kulingana na maeneo especially upande wa Western, kwamba mtu yote ambaye ni kwamba hajakuwa circumcised, mtu ambaye hana heshima yoyote, mtu ambaye hana, yani mtu wa kudharauliwa na hawezi kusema mahali popote, hawezi kubalikwa mahali popote. So David addressed this giant Goliath as an uncircumcised fellow, somebody who should not be recognized at all, mtu ambaye ni wa chini, mtu ambaye ni kwamba hawezi kupewa heshima yoyote. So he addressed him kwamba wewe huyu, wewe this guy is just uncircumcised and devil hastahili kuwa tisho hivyo. So tunashukuru Mungu ya kwamba hiyo ilikuwa courage. Hakumuona kama shujaa, hakumuona, hakutishwa na ile vifaa ambavyo alikuwa amevaa, hakutishwa na hiyo mikuki, bali ni kwamba aliona tu ya kwamba huyu ni mtu wa kawaida. Namba 2 ni kwamba Daudi aliangalia akamwambia David, akamwambia Saul, akaona ya kwamba mimi nilipokuwa ninachunga kondoo ni kwamba adui walikuja, simba walikuja, lakini Mungu alinisaidia. Mungu alinisaidia nikapikana na simba na nikapikana pia na jui na nikashinda. Sasa alikuwa na ushuhuda ndani mwake ya kwamba Vile Mungu alivyomsaidia, ana uwezo wa kumpigania tena na ana uwezo wa kupatia ushindi wa kupika ama kushinda huyu Goliathi. Sasa ushuhuda wake ulimsaidia kujenga imani na kumface ama kumwendea Goliathi pasipo uoga, kwa sababu alijua kwamba ako na experience kuhusu Mungu, ya kwamba Mungu wake hawezi kumlet down. Number 3 ni kwamba yeye aliona ya kwamba vile alivyokuwa ana approach Goliathi ni kwamba hakuweza ku approach Goliathi kwa mtazamo wa silaha, wa uwezo wa dunia hii. Alimapproach Goliathi kwa mtazamo wa Mungu. Goliathi alimwambia Daudi ya kwamba, je, unafikiri mimi ni mbwa ambao unakuja kwangu na vijiti, with the sticks, kwamba ndio unakuja kupikia? Sasa Goliathi hakuona silaha ya Daudi na kwamba lakini aliona tu Daudi ameshika kijiti na akamdharau sana, akasema kwamba je, unafikiri mimi ni mbwa ambao unakuja na vijiti? Lakini hiyo hakuelewa hekima ya Daudi ilikuwa namna gani. But tunapoangalia hapa ni kwamba Daudi akamwambia Goliathi, akasema kwamba wewe you come to me with a sword, a spear and javelin. Unakuja kwangu na mkuki na upanga na mfumo, kwamba yani hivyo ndio silaha ambazo zinakuja kwangu. Yani unakuja kwangu kwa silaha za dunia hii. Lakini Daudi naye akasema kwamba but I come to you in the name of the Lord. Ninakuja kwako kwa jina la Bwana wetu, kwa jina la Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli ambaye wewe umetukana. Sasa hapa ni vitu viwili ambavyo ama mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana kwetu kusoma kama Wakristo ni kwamba Daudi yeye hakutegemea nguvu yake ya nguvu ya silaha zake, unlike Goliath ambaye alikuwa anajua kwamba silaha zake ndizo zinampatia ushindi, lakini Daudi alijua ya kwamba ushindi hautokani na silaha, hautokani na silaha, mikuki, bunduki na hizo. Alielewa kwamba ushindi unatokana kwa Mungu, na ndio posa akamwambia kwamba mimi nakuja kwako, nakuja kwa vita, kwa uwanja wa vita, nakuja kupigana na wewe kupitia kwa Mungu, kwa jina la Mungu aliye hai, na Mungu huyu kwamba ambaye alijua kwamba atampatia ushindi. Na kweli ni kwamba tukaona kwamba kwa hekima yake Daudi akapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo uko ni kwamba najua kwamba katika maisha yetu ya hapa duniani ni kwamba tunakabiliana na machitu mbalimbali katika maisha yetu. Nakabiliana na mambo ambayo ni mazito, ambayo ni kwamba inatupatia challenge, wakati mwingine hata hulali, wakati mwingine ni kwamba unafikiria usiku na mchana, yani uko na giant katika maisha yako, uko na Goliath ambaye anakusumbua kila mara, ni kwamba amekunyima amani mpaka unashindwa ufanye namna gani. Leo hii nakuambia kwamba jioni ya leo tuko na good news. Good news ni kwamba tuko na Mungu wa Daudi. Mungu wa Daudi ni kwamba aliweza kuondoa aibu juu ya Israeli. Israeli walipokuwa ya kwamba wameshindwa, hawana namna yoyote, hawana njia yoyote, ni kwamba Daudi alichukua hatua na akamwendea huyu Mungu wa Israeli kwa imani, akiwa na matumaini ya kwamba Mungu huyu hata mleti down. Kile kilichofanyika ni kwamba Mungu wa Daudi alipatia Daudi ushindi na akampatia uwezo na hekima ya kwamba Daudi akatumia tu ya kwamba hiyo sling na kwamba akaweza mawe tano na ni madogo sana na ni tu mawe jiwe moja liliweza kukonga huyo Daudi, kwamba huyo Goliathi, na Goliathi akaanguka akafa. Na Daudi hata hakuwa na sword, alienda akachukua ile sword ya Goliathi mwenyewe na akamchinja, akakata kichwa, akampelekea Sauli. Sasa mpendwa mtazamaji, mahali popote ambapo uko, niko na good news yako ya kwamba yule Goliath, yule tisho ambaye ile adui ambaye ni kwamba amekusumbua muda mrefu sana, tuko na Mungu wa Daudi, tuko na Yesu Bwana wa Mungu, ambaye Yesu anasema ya kwamba Kwa jinsi hii mwana wa Adamu, mwana wa Mungu alijidhihirisha ili aharibu kazi ya shetani. Najua shetani amekuwa tisho sana katika maisha ya wapendwa, maisha ya watakatifu, ni kwamba amekosesha watu amani kwa njia zote. Lakini habari njema ni kwamba shetani hakuweza kufaulu alipomjaribu Yesu ili ya kwamba Yesu asiendelee na huduma yake, ili Yesu asije akahubiri, ili Yesu asiendelee, kwamba akamjaribu na majaribu matatu, lakini Yesu alishinda. Yesu alipokufa msalabani akafikiria kwamba ameshinda, lakini siku ya tatu Bwana Yesu Kristo alifufuka. Sasa jioni ya leo nakwambia kwamba haijalishi Goliathi gani ndiyo anakusumbua, Goliathi gani ndiyo amekukalia kwa miaka mingi, nakwambia kwamba tuko na habari njema ya kwamba Mungu wetu ambaye tunamtangaza kupitia kwa Yesu Kristo aliye hai ni kwamba huyu Yesu ako na uwezo wa kuwezesha wewe pia ukaweze kuchukua ujasiri na upigane na huyo Goliathi aliye ndani mwako na ukaweze kushinda. Kama Daudi alikuwa kijana ambaye mdogo sana, utafiti unasema kwamba alikuwa around 17 years. Kama alikuwa kijana wa umri huo, na ni kwamba aliweza kukonga Goliathi. Sasa hii inatupatia crowd mzuri ya kwamba hata wewe hata mimi we can also conquer the giants in our life. Siwezi kujua giant yako ni Goliath gani, your greatest enemy ndani mwako, anayekukosesha amani ni nani? Siwezi kuelewa, lakini kile ninajua ni kwamba Mungu ambaye Daudi alimwamini, Mungu huyu ambaye aliangusha Goliathi, huyu Mungu ako na uwezo pia kuangusha yule Goliathi wako ambaye ni kwamba amekusumbua kwa muda mrefu. Kuna mambo matatu ambaye nataka kuhimiza na kusaidiane, kwa sababu haya matatu ndiyo yalisaidia Daudi akashinda huyu Goliathi ama akakonga vita na akafaulu. Jambo la kwanza ni kwamba Goliathi hakubaliana na sifa za Daudi hakubaliana na sifa za Goliathi. Waisraeli walikuwa wamejua, wametishiwa na ile sura ya umbo wa Goliathi, ya kwamba mtu mkubwa, mraba, mnono, msito, kila mahali ni kwamba yeye mtu mwenye vita, amevalishwa silaha, ako na kofia, ako na mikuu yake ya silaha. Hizo zote haikuwa tisho kwa Daudi. Daudi aliposikia yale maneno, yeye hiyo haikuwa, huwezi kuona kwamba aliweza kuyaruhusu yaingie ndani mwake, bali kile Daudi aliona ni kwamba aliona Goliath as an uncircumcised fellow. Sasa hapa ni mitazamo mbili, kwamba yeye wakati watu walipokuwa wanaona kwamba this is a giant, this is a terror, but David alikuwa anamuona kwamba this one is an uncircumcised fellow, somebody who cannot be respected at all. Wewe unaona adui wako kuwa nani? Kama utaona adui wako kulingana na maneno ambayo unasikia, kulingana na vitisho ambayo umesikia, na kuambia kwamba hutafaulu kumshinda. Mara nyingi ni kwamba tumeweza kumpatia adui majina mazuri, majina makubwa, ili adui aonekane kuwa ako na uwezo, adui aonekane kuwa ako na mamlaka, ako na nguvu. Lakini Daudi alijua kwamba kuna yule ambaye ako na nguvu, kuna yule ambaye ako na uwezo. Watu wengi sana tunajua kwamba katika maeneo yetu ya Western, watu wengi wana hofu, wanaogopa sana mchawi, wanaogopa sana wachawi, waganga, especially sasa tuseme wachawi. Ni kwamba hii ni hali tisho kubwa sana kwa watu, lakini nataka kuambia kwamba Yesu mwana wa Mungu, hakuna mtu ambaye ni kwamba anaweza kumshinda yeye. Na kila ambacho kinafanya sisi tunaogopa magoliati wetu, wachawi, watambuzi, wewe, watu hao wote wale ambao ni kwamba wanatupika vita kila mara, ni kwa sababu tumesikia uvumi, tumesikia ruma ya kwamba unajua huyu mtu akikuangalia tu Huwezi lala. Wakikuangalia tu yeye ako na majini, yeye sio ako na nini, yeye ni kwamba ameenda ameleta mambo yake, yeye amechanga ufalme wake, kwamba ana connection kutoka Uganda na connection kutoka Zambezi za Tanzania. Basi hiyo ni maneno ambayo ni kwamba imekuwa tisho, imeumbika ndani ya watu, na mtu anaposikia anajua kwamba huyu ni mtu ambaye ni mkubwa, huyu ni mtu ambaye ni kwamba ako na nguvu, ako na uwezo mkubwa. Yale maneno yanatuondoa imani na tunakuwa na wasiwasi kwa sababu tumesikia maneno kuhusu huyu tisho, huyu Goliathi ambaye ni kwamba tumesikia ya kwamba yeye ni hodari, tumesikia ya kwamba yeye ni kwamba ako na nguvu, tumesikia ya kwamba yeye akikuangalia huwezi kulala. Takwambia kwamba maneno yawe ni kwamba usiyaruhusu yaingie ndani mwako. Wewe muone kama huyo ni adui, ni agent wa shetani, na akiwa ni agent wa shetani hana chochote, kwa sababu shetani alipoteza nguvu yake, alipoteza uwezo wake, alipoteza ushindi wake kupitia kwa Yesu Kristo aliye hai. Sasa popote ambapo uko kwa nataka gusika na gusika katika jina la Yesu, ya kwamba tunaweza shinda vita hivi wakati ambapo tunatambua ya kwamba mwanadamu ni mwanadamu tu. Hakuna mwanadamu ambaye ako superhuman. Mwanadamu ni mwanadamu tu, asikutishe wewe hivyo vyote. Mwanadamu asikutishe, mtu yote asikutishe, bali ni kwamba angalia vile ambavyo Mungu amekutendea, amesimama pamoja na wewe. Kama huyo mchawi, hata ukiangalia pia kwake ako na shida. Ukiangalia ni kwamba watoto wake ni kwamba hawatasoma. Ukiangalia unaona kwamba hata akijipaka sabuni ni kwamba hawezi kung'ara. Ukiangalia unaona kwamba ako na shida tele. Sasa ni wewe tu kukosa kujua, ndipo sasa anakuwa tisho kwako. Na kusi katika jina la Yesu ya kwamba ona Kristo, vile ambavyo Kristo alivyo wa ushindi. Na wakati unapoona ushindi wa Kristo, hiyo ndiyo ilisaidia Daudi, akamwambia adui ya kwamba ninakuja kwako kwa jina la Bwana, jina la Mungu wa Israeli. Sasa nataka tuambie maadui wetu, ngome zetu, kama ni magonjwa, kama ni laana, kama ni chochote ambacho ni kwamba kimekuwa Goliathi kwetu, nataka tuiambie kwamba tunakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu aliyefufuka, Yesu ambaye kaburi halikuweza kuzuia. Sasa wewe shida, wewe kama ni ugonjwa, shida za ndoa, mambo ya tatizo, matatizo yote ya kwamba haiwezi kustahimili nguvu za Mungu, haiwezi kuzuia nguvu za Mungu kufanya kazi. Na approach kwamba situation hii kwa mtazamo wa Kristo Yesu ya kwamba katika jina la Yesu Kristo sisi ni washindi. Katika jina la Yesu Kristo ngome zote, miinuko yote, magoliathi yote na isusha chini ya nyayo zetu, tukitangaza ushindi ya kwamba tunashinda, tunakata kichwa cha Goliathi wetu na tunamnyamasisha milele kupitia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu wa Mungu usiogope, mtu wa Mungu usiogope, woga utakuua bure, lakini unaweza toroka tu, hata ukiona kwamba utoroki chochote. Wakati wa usiku unaweza kutoroka hata mti, kumbe unatoroka ama matawi. Lakini nataka kuambia kwamba please never fear, don't fear. Let us focus upon the Lord the way David focused upon the Lord, and the Lord gave him victory. So therefore, I encourage you, my brother, my sister, wherever you are, ya kwamba you are Goliath, you are giant, that giant in your life can collapse, that giant in your life can be destroyed, can be finished by the blood of Jesus. Namuondoa katika jina la Yesu kwa sababu Yesu alishinda. Taka niombe na wewe mahali popote ambapo uko, ya kwamba kama giant wako ambaye anakusumbua, taka niombe pamoja na wewe ili leo hii tunaangusha na kukata kichwa all the giants in your life and my life katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana wangu, Mungu wangu, kwa mtazamo huu ambao Bwana umetupa kwa neno lako ambalo lina uzima, neno lenye nguvu, neno lenye mamlaka. Na weka mtumishi wako mikononi mwako anayenitazama Baba wetu wa ajabu usiku wa leo, kwamba Mungu haijalishi machitu aina gani ambayo iko ndani mwake. Wengine hawalali usiku kama huu, wengine Bwana wanasumbuliwa, vitu vinapika nyumba zao, wengine Bwana mfalme pesa hawana pesa, wengine Bwana Shida za employment, wengine Bwana wana shida mbalimbali, shida za kijamii. Baba, katika jina la Yesu, wewe unaelewa shida hizi zote na waleta mikononi mwako. Naangusha kila mfalme ambaye iliinuka kinyume nao na kuinua Kristo Yesu ndani mwao, kwamba Kristo Yesu anawapatia ushindi mahali popote ambapo wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba. Amen. Bwana akubariki sana, Bwana akunemeshe. Namba yangu ya simu ni 07 2443 6747. Niko hapo pale Chwele, Bungoma Chwele, mahali panaitwa Chukaka. Nilivyosema ya kwamba unaweza kutembelea mahali pale kama uko na ushauri wowote, uko na prayer request, uko na wazo lolote, una swali lolote, please you can contact us.